Wanataka kujifunza AI, kwa nini usije DUKAHURU?
Yeah, mafunzo yote yapo.
Njoo DUKAHURU kila tarehe 8 mpaka tarehe 15 ya kila mwezi tuna program inaitwa Bootcamp Content Creation, ambao humo utajifunza brand management, utajifunza content creation na AI content creations pia. Karibuni.
Hii yote ni ili usipitwe na ajira. Yaani mimi binafsi najua yangu haitokuwa occupied. Once walikuwa wanaopitwa na wanaochukuliwa ajira zao ni wale walikuwa wakitumia nguvu kwamba wakatuletea mashine, watu wengi wakakosa ajira. Unakuta sehemu ya kuchimbia greda linaingia linachimba, sehemu ya kubeba mashine zipo tena sasa hivi hadi kuserve.
Inakuja hadi kujenga inatoka, sijui tofali linaletwa linafanywa hivi. Hujaona?
Lakini sasa hivi hadi watu wa professionals wameingiliwa. Kuna mtu kwa upande wetu sisi watu wa afya anakuja kukwambia daktari, nataka dawa gani na umwa hiki, yani ameshajidiagnose na nimesuggestiwa nitumie hizi, kweli zinaweza zikanisaidia. Nani amekwambia utumie hizi?
AI.
AI.
Oh.
Of which wameingilia hadi professionals za watu sasa hivi, hata mainjinia wale architectures.
Thank you. Tunaandika tu mimi nataka ramani ya nyumba yangu tena ndani na nje. Oh, inakuja nzuri query.
Unarudi kule kule, ajira zimechukuliwa.
Yeah.
Yeah.
Lakini tujifunze. Sasa kuja nikwambie, mbona kama kusuka. Zamani walikuwa wanasukaga inaitwa hizi yebo yebo.
Ndio.
Kama hutaki kujifunza maana yake watu watakuja. Sasa hivi tunasuka cornrows. Kama watu mnazijua cornrows.
Yeah.
Ni mfumo wa yebo yebo lakini ni yebo yebo mpya. Yaani zimekuwa au hizi not zimefumuka ya, lakini unaona kama hizi knotless.
Zime advance.
Zamani walikuwa wanasuka mabutu. Yaani unaanza mabutu.
Wananyonga.
Lakini sasa hivi wanaanza nywele yako. Kwa maana yake kama ni msusi wa zamani ulishindwa kucope na teknolojia, maana yake utasema ajira hamna.
Sina wateja, hawaji.
Wateja hawaji kwa sababu hutaki kujifunza. Lakini wateja wapo ukijifunza kila siku. Ma YouTube yapo, hiyo ChatGPT, kuna tools nyingi.
Na zipo nyingi, ya tools nyingi, na zote zina faida na zina utofauti kwenye cooperate, right?
Tools nyingi sana.
Kwa hiyo nadhani sote tupo kwenye right track. A na B yote majibu, sote tuko sahihi.
Yote ni majibu. Sasa utachagua wewe jibu gani ni sahihi.
Ukizembea AI itachukua ajira yako, lakini ukikataa AI itakupa fursa nyingi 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 nyingi. Okay, tumemaliza nadhani.
Yeah, thank you.
Okay, ulikuwa na sisi Dr. Koja pamoja na ndani ya DUKAHURU Podcast.
Amy Anton. Let's all win.
Let's all win. Bye.